Rasulullah, mimi niko tayari, nimekutolea fidia wewe ya Rasulullah, mimi ni uwawe. Damu ile ile inafuata kwa watoto, al-irqu dassas, hakika kifupa kinagonga. Na mtu yoyote alokuwa katika familia ya Bwana Mtume ataifanya kazi ya dini bila kuchoka, wala yakhafu laumata laim, kwa sababu tayari ana damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukichoka, yeye hachoki, kwa sababu babu yake hakuchoka mpaka akaota mvi. Akaulizwa, mvi za nini ya Rasulullah na nywele zako nyeusi? Anasema sayyabatni Hudi wa ikhwati, suratu Hudi na dada zake ndio ilontoa mvi. Vipi wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watachoka? Ali akalala. Ali alivolala, lam yuhafidh ala tilka al-amanat, faqama Ali bi'itai tilka al-amanat li ashabiha. Mtume akaondoka kwa sababu ya uaminifu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ali usubuhi akaanza kuwapa watu kila mmoja kitu chake kamilatan, tena kiko kamili. Mumetaka kumuoa lakini hayupo, chake ni hiki. Fataajaba an-nasa anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wakashangaa watu sana kwa Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, kana harisan ala ruddi tilka al-amanati ilaihim, alikuwa anapupa ya kurudisha mali zetu. Tumsalini Mtume Muhammad. Na sisi nataka kumuua, rughma annahum kanu harisina ala qatlihi sallallahu alayhi wasallam. Walidhalik kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na ndio vile Mtume rehma na amani ziwe juu yake, yusil muslimina, ndio anawapa wasia Waislamu, an yakunu, wawe umanaa fi kulli shay'in, waaminifu katika kula jambo. Swali la kwenda mbele, mimi na wewe ni waaminifu? Wake zetu ni waaminifu? Watoto wetu ni waaminifu? Wafanyabiashara wenzetu ni waaminifu? Walimu wanaosomesha shule zetu au madarasa zetu ni waaminifu? Watu walioaminiwa wakapewa mamlaka serikalini kutuhudumikia ni waaminifu? Basi jawabu kama la, si waaminifu, njooni pamoja na mimi tumsomeni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa kana yartaqi bi arwahihim ila aljannati arrahmani jalla wa ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, adhminu li sita min anfusikum adhminu lakumul janna, nidhaminieni mimi mambo sita katika nafsi zenu na mimi nakudhaminieni janna. Albatnu wa maawa, kwanza tumbo lako lisile haramu, kisha utupu wako usifanye haramu, na nini jengine, na mdomo wako usiseme mabaya. Na mwisho Mtume akasema, wakana min bainiha wa addu idha atmamtum, natekelezeni ahadi mnapoaminiwa, basi utapata janna. Wakana nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaamuruna biadai al-amana, Mtume alikuwa anaamrisha watu kutekeleza uaminifu, hatta law kana an-nasu min haulina ghaira umana, kuwa mwaminifu hata kama watu walokuzunguka si wa kweli. Sio kakupiga nayo nasema nitampiga mara mbili, sio haramu, haramu. Ish ma'a nnasi bi akhlaqika laysa bi akhlaqihim, ishi na watu kwa tabia zako wewe, sio kwa tabia zao. Allahumma salli sallam. Addi al-amana ila man itamanaka wala takun man khanak, tekeleza amana kuaminiwa, usikhini wewe. Wahadhara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nimalizie dakika zangu tatu. Na akatoa hadhari Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, ayatul munafiq thalatha, dalili za mtu munafiki ni tatu. Kwanza, akizungumza huzungumza uongo. Kweli eh? Akizungumza. Sasa tabia hiyo unayo huna? Ipo. Allah tujalie tuache. Wa idha waada akhlafa, akiahidi, akikwambia inshallah lia wewe, oh, umeisha. Wa idha tumina khana, na kiaminiwa hufanya khiana. Amepewa saa mbili, hii saa moja ni yako, shukrani. Hii saa moja ni nini? Ni yako. Na hii saa moja mpelekee Ustadh Muhammad. Moja ni yako wewe, kanzu moja yako, kanzu moja Sheikh Muhammad, kila mmoja na mfuko wake. Lakini kapewa yeye, akaenda nazo nyumbani kwake, anaangalia kwanza, hii kanzu ya Sheikh Muhammad mbona nzuri zaidi, Wacha nibadilishe, maana yake umekhini wewe. Mbona zimetoka zawadi? Ile mmepewa mimi na ile ukapewa wewe. Mbona saa zote sare sare zinafanana? Hapana, nilopewa mimi ni yangu. Umeona tushakhini mara ngapi? Mtume akasema, akatahadharisha tena akasema, la iman, hana imani liman la amanata la, mtu ambaye hana uaminifu. Wala dain, wala din liman la ahda la, na hana dini mtu ambaye alikuwa hana ahadi. Umealikwa sehemu kwenda kutoa muhadhara, umealikwa sehemu kwenye hafla, huna udhuru, mwambie mimi siwezi kuja mapema, mwambie. Sio watu wanakusubiri kule kisha sema baadaye ndo natoa udhuru. Ndo nini maana yake? Udhuru toa kabla, sio baada. Jambo unaweza mwambie mtu naweza. Na nyinyi ndugu zangu Waislamu, mtu anapokuambia hawezi, mpeni udhuru, msianze kusema hamwezi kujua, kwa sababu mtu hawezi kuzungumza kila kitu. Tumalize neno la mwisho dakika hizi mbili, lakini hapa nataka utulivu kidogo. Mnajua katika maisha yetu, subhanallah, Mtume anaitwa Musa sallallahu alaihi wasallam. Mtume Musa alisifika kwa sifa ngapi? Mbili. Sifa ya kwanza alqawiyu, mwenye nguvu. Sawa? Maana sifa ya pili ni nini? Al-amin, mwaminifu. Hadha Nabii Musa alayhi salatu wassalam alladhi lamma kharaja hariban min Firaun wa wasala ila ma'i Madyan. Huyu Musa aliishi katika ile nchi yake Misri, akakuta watu wawili wanapigana, kwenda kuamua, mmoja akajifanya na kifua kikubwa, akamsukuma hivi kwa nguvu zake, yule bwana akafa. Inna qauman, hakika watu wanakutafuta, fakhruji inni laka minan nasihin, toka, hakika mimi nakupa nasaha. Musa fakharaja khaifan yataraqab, akaondoka katika nchi ya Misri anaogopa, anaangalia huku na huku kwa sababu kaua. Ndio akafika ardhi inaitwa Madian. Tuseme la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Subhanallah. Alladhi lamma kharaja min Fir'aun wa wasala ila ma'i Madian. Mtume akafika Madian, Musa akapunzika, hana pa kwenda. Na kuna dua nitakukumbusheni, ukisema rabbi inni anzaltu ilayya min khairin faqir. Kama huna mke umefika mji fulani, Allah atakupa mke. Kama huna mali, Allah atakuruzuku mali. Kama huna kujulikana na watu mashuhuri, utajulikana na watu. Rabbi anzilni munzala mubaraka wa anta khairul munzilin. Hii ni dua adhim, mtu yoyote anaofika sehemu ya ugenini aisome dua hii, ataona qulubu nas yataqallabu ilaik, utaona nyoyo za watu zinakuelekea. Na Musa akaisoma dua hii, dua pale pale ikaleta majibu. Fawajada fihi imra'atain, akakutana na wanawake wawili. Imra'ataini, wanawake wawili. Palikuwa pana watu, kundi la wanaume, wakachukua maji kwenye kisima. Walivyochukua maji ile dude wakalurudisha kubwa, na haliwezi kuinuliwa isipokuwa na wanaume 10 au 20. Nabii Allah Musa akaona wanawake wanateseka, khaufan alaihima min muzahamati rijal, akaona anawahofia, akasogea mbele, akalisogeza yeye lile jiwe. Rajulun wahid, mwanaume mmoja kwa wanaume wangapi? Leo wanaume wa sasa, astaghfirullah, mkongo ametumaliza. Kwa hivyo hivyo. Fajaatuhu ihdahuma tamshi ala istihyan. Nabii Musa alipoona yale akawasaidia wanawake, wakastaajabu. Na hakuna kitu anachokipenda wanawake kama kufanyiwa ihsan. Sijui tumeelewana? Ndio maana mwanamke inapendeza usimsafirishe peke yake, kwa sababu akifanyiwa ihsani atalipa ihsani. Naam kabisa, hakuna kingine.
Mnisamehe baba zangu, nyinyi si baba zangu, wako watalisikia huko. Mwanamke ukimfanyia ihsani anafikiria nini cha kuweza kukulipa? Ndio maana mwanamke anazaliwa anakuwa na baba. Baba akifa anasimamiwa na nani? Na kaka. Kaka baadaye akiondoka anasimamiwa na nani? Na mume. Au sio? Mume akiondoka anasimamiwa na mtoto wake wa kiume. Mwanamke hachui peke yake kwa sababu ya haya. Mmoja katika rafiki yangu, Allah mrahamu, kishafariki, alikuwa anaishi kule Cape Town. Alioa mwanamke hapa nchini. Alivooa alimnunulia gari moja matata kutoka South Africa akamletea. Yule mwanamke akawa anaishi. Siku moja yeye yule bro amesafiri amerudi Cape Town. Mwanamke gari yake imeharibika, akaenda kwa fundi gereji. Alipofika yule fundi akamtengenezea gari yake. Fundi akaja akamwambia, matairi yako mazuri bwana, matairi yako siko smart, lakini kuna hizi ringi nzuri zaidi na zile zinazong'aa tunaita nini? Nzuri, la ukibadilisha hizi utaweka fresh. Mwanamke akafurahika, akasikia raha, katengenezewa gari akapewa na rimu bure. Mwanamke akampenda fundi kwa sababu kupewa rimu. Akaanza kutembea na fundi, akasahaulika alonunua gari, akakumbukwa mtengenezaji gari. Sijui mmenielewa? Mnajua vizuri nyinyi kuliko mimi. Haya utaona ushahidi kwenye Qur'an. Samanini yanauma, lakini lazima tuyaseme. Tunawahifadhi watoto wetu, tuwalinde, msikubali kabisa kuwaacha hivi hivi. Au rafiki yake wa shule, hakuna rafiki wa shule bwana. Sijui tumeelewana eh? Hakuna rafiki wa shule wala wa chuoni. Mwanamke anatakiwa baki na heshima yake peke yake. Mtume sallallahu alaihi wa sallam yuko ndani anasikia sauti, hodi hodi. Mtume anauliza man bil baba, anaambiwa Abdullah bin Ummi Maktum, kipofu ya Rasulullah. Na alikuwa akiadhini pia. Mtume akawageukia wake zake, walikuwa wanacheka, wamevaa nini. Mtume akamwambia, haya ingeni ndani mbio mbio mbio. Wakamwambia, umezidi Mtume. Mume wao anawaambia vyovyote. Anaambia Rasulullah, una wivu mpaka kwa kipofu? Anasema naam, na wivu mpaka kwa kipofu. Yeye kipofu, lakini nyinyi wake zangu nyinyi ni vipofu, hamwezi kumtamani huyu. Angalia, wakaondoka. Falsafa hali ya juu. Mkeo yeye, huyu rafiki yako hatompenda, lakini mkeo yeye hatompenda rafiki yako. Wewe una kitambi, rafiki yako ana six pack. Sabalili sijatukana hata mimi nacho. Sije ukasema ametukana. Lakini huu ndo halisia. Fawajadat, wale wanawake wakarudi. Nabii Musa ye hana habari kabisa, kalala kwenye mti, hajui, kishapiga dua yake kama atakayoitoa sasa hivi. Wale wanawake wakarudi kwa baba yao, kumbe mmoja moyo wake umetaalaq tayari. Waambieni watoto wa kiume hakuna msaada wa bure, wafundisheni. Siku hizi kuna watu wabaya wanaharibu watoto wa kiume. Na wazungu kila movie wanaweka na series zote wanazaeka watu waingiliane wa jinsia moja. Waambieni watoto wenu msikubali mtu akikwita, kataa. Hata awe shehe, awe ustadhi, awe mwalimu, awe profesa, awe daktari, kataa, kata, kata. Hayo ndo maneno ya kuwafundisha watoto wenu. Hakuna tena aibu kuwaficha watoto. Nini? Waambieni kuna watu wabakaji wanafanya unyanyasaji, na mkiona hivyo njoni mtoe taarifa. Msiachie serikali peke yake. Serikali ndo sisi, tuisaidie serikali. Huyu mwanamke fajaathu ihdahuma tamshi ala istihyan. Nabii Allahi Shuaib ndo watoto wake, akamwambia baba, kuna kijana mmoja mzuri. Mtoto wa kike anapeleka taarifa kwa nani? Kwa babake. Hakuulizwa. Akawa anakuja yule babake akamwambia nenda kamwite, tamshi ala istihyan. Yule mtoto wa kike akawa anakuja kwa aibu. Qalat, akasema kumwambia Nabii Allah Musa alivolala, akamwambia inna abi yad'uka, Hakika baba yangu anakuita, liyajiziaka, ili akulipe, ajra ma saqaita lana, ujira uliotufanyia sisi. Tumsalieni Mtume. Falamma jaahu wa qassa alayhi alqasas qala la takhaf najauta min alqaumi adh-dhalimin. Falamma jaahu, Musa alipokuja kwa Shuaibu, waqassa alayhi alqasas, akamsimulia kisa chake kuwa mimi nimeua, akamwambia la takhaf, usiogope mwanangu, najauta min alqaumi dhalimin, tayari umeshatoka kwa kaumu waliokuwa madhalim. Yule Musa akishapewa, sasa nitakiwa kuondoka. Mtoto wa kike akasema, baba siondoke, abakie hapa hapa. Umeona zahma hiyo? Si maneno yangu, hii ni Qurani. Mtoto wa kike kagoma, asi nini? Kwa nini? Akasema qalat ihdahuma, mmoja katika wale wawili akasema ya abati staajiruhu, baba mpe kazi hapa hapa nyumbani abaki. Inna khaira man istaajarta alqawiyul amin, hakika mbora wa kumpa kazi kwanza huyu kijana ana nguvu, kisha mwaminifu. Nabii Allah ya Shuaib akashangaa akasema, mwanangu umeyajuaje yote hayo ndani ya dakika moja? Yote. Na mwanamke ni mchunguzi sana. Mwanamke huhifadhi matukio. We ukija mwanamke hahifadhi maneno, lakini atahifadhi yule shehe alovaa kile mbaike yule hivi, anahifadhi zile athari zile. Mwanamke anapenda kwa kuona, lakini mwanaume anapenda mwanamke anapenda kwa kusikia, lakini mwanaume anapenda kwa kuona. Mwanamke anaweza akasifiwa fulani uko hivi, fulani uko hivi, fulani uko hivi, akampenda na akamkubali kwa kusifiwa tu, lakini mwanaume abadan hawezi. Mwanamke anaangalia hapa, lakini mwanaume anaangalia mbele. Mwanamke anasema kisha ndo anafikiria, kumbe nimekosea, lakini mwanaume anafikiria kisha ndo anasema. Ndio maana mnaona wanaomba msamaha sana, kwa sababu wanasema hawezi kufikiria. Mwanamke hawezi kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja, hawezi kuzungumza na hawezi kufikiria, lakini mwanaume anaweza kuzungumza na anaweza kufikiria. Ndio maana mashahidi mwanaume mmoja, wanawake wanatakiwa wawili, ihdahuma fatudhakkir ihdahuma al-ukhra, ili huyu anafikiria, huyu anasema, huyu anafikiria, anamkumbusha hivi ilikuwa hivi. Ndio akili ya mwanamke iko hivyo. Sio kwa mwavinje heshima, sio kwa msiwasikilize, bali hayo ni mambo yametengenezwa na Allah kwa uwezo wake. Akamwambia istaajirhu inna khaira man istaajarta alqawiyul amin. Akamwambia umejua, wama dalilu ala dhalika, umejuaje? Anasema baba, wakati nimekwenda na kwenda kumchukua huyu jamaa hapajui nyumbani, tukawa tunafatana, mimi niko mbele na muongoza njia, na yeye ana nini, yuko nyuma ananifuata. Lakini ukaja upepo. Angalia vijana wa sasa wale ambao walikuwa wana macho yao utafikiri tochi yanapelekwa na remote, wanaangalia astaghfirullah, kisha mtu anakuambia wewe la peace hiyo astaghfirullah. Sasa anasema upepo ukaja, fatalaaba ma thiyabi, zile upepo ukaanza kufunua nini nguo, unacheza ile. Unajua upepo unapompiga mwanamke nguo ina nini? Anasema ile nguo kidogo ikabana. Musa akaona sipo hapa mimi. Akanambia mama we subiri kwanza, mimi sipajui tunapokwenda, lakini wewe unapajua, lakini naona kuna ishara ya hatari, niweke mbele. Akaambia nitakuwekaje mbele na wewe upajui? Anasema idha raaitani dhalaltu tariqi, ukiniona nimekosea njia nipige kwa kijiwe. Anakubali apigwe jiwe, lakini asione haramu. Leo sisi tunatia bando, tunaangalia kwa simu zetu. An-nadhara tuzra'u fi qalbi shahwa, kuangalia kunazalisha katika macho, katika moyo matamanio. Wakafaa biha fitna, na inatosha kuwa fitna.
An-nadhra sahamu min sihamu iblis, kutazama ni mshale miongoni mwa mshale wa ibilisi. Hadithi nyingine Mtume anasema an-nadhra sahamun masmum, kutizama ni mshale uliochomwa lakini ulikuwa umetiwa sumu, hata ukitolewa ile sumu itatambaa. Na wewe ukiangalia, hata kama katika swala utakuja utaota au utayaona yale ulikuwa umeangalia. Kweli si kweli jamaa? Mtume akamwambia Ali ibn Abi Talib, na ndo namaliza, an-nadhratul ula laka, jicho la kwanza halina neno, wathaniyatun alaika, la pili unapata madhambi. Na hilo jicho la kwanza mnifahamu, maana kuna wengine wanasema Muhammad Omar amesema jicho la kwanza, kwa hiyo mtu ikipita ngoma pisi anayeangalia ile kisha anasema moja. Hapana, sio hiyo. Ukishaona tu pale pale unaziba jipo la pale. Mtume anasema ukifanya hivyo wajada halawatul iman, ndio utapata utamu wa iman. Nabii Musa ndio akachukuliwa nguvu, akamwambia babake, ndio ile ambayo walioinua jiwe la mtu mmoja, watu 10 wanainua, yeye peke yake, na uaminifu huu akaniweka nyuma, mimi nikakaa mbele. Tumsalieni Mtume Muhammad. Tumesimama na amana insha Allah. Tumekusudia katika mwezi huu wote insha Allah kuzungumza tabia zote za Mtume alizokuwa nazo. Amana tumeanza nayo, kukinai, subra na amana bado hatujamaliza. Hii tumesema ni tela, habari yenyewe inakuja, ili na sisi tufanane, tumwige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alilmu inda Allah, elimu kwa Allah subhana. Hadha ma yadhharu li, haya mimi ndo alonidhihirikia. Allahu wa a'lamu wa ahkam, Allah ndo mjuzi na mwenye hikma. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.